بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Rajab mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-Waqi'i wal-Ma'mul لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tunamalizia katika kikao kilichopita kuizungumzia haki ya tano katika haki za wazazi juu ya mtoto, nao ni haki ya kuwafanyia wema wazazi hata baada ya kuondoka duniani, baada ya kufariki dunia. Na tukaeleza njia ambazo mtoto aweza kutumia katika kumfanyia wema mzazi wake hata baada ya kuondoka katika huu ulimwengu. Lakini pia tukaahidi kuwa leo insha Allah taala tutazungumzia maudhu muhimu sana haswa kwa vijana wa asri hii tunaoishi, awaqibu wa atharu uquqi alwalidaini, athari na mwisho mbaya kwa wale wanaowafanyia uovu na kuwaasi wazazi wao. Qala الشيخ: فعقوق الآباء والأمهات من أعظم المصائب التي يبتلى بها العبد. Mtu aweza kusibiwa na misiba aina nyingi na majanga aina nyingi sana yakampata, lakini miongoni mwa majanga makubwa na balaa kubwa ambayo humpata mja ni kuwa yeye awe ni muovu kwa wazazi wake. Hili ni janga kubwa sana, mtu kuwa muovu kwa wazazi wake tu waliomzaa, akawa alipa ule wema wao kwa uovu, kwa kuwaudhi, ima kwa maneno au kwa vitendo au kwa namna yoyote ile nyingine, akawa awaudhi wazazi wake, awafanyia uovu wazazi wake. Huu ni mtihani mkubwa sana, na ikiwa uko ndani yake, fanya haraka sana, diriki nafsi yako kabla ya kuisha kwa wakati. Fahuwa bala'un adhimun wa khatarun jasimun, ni balaa kubwa na ni hatari kubwa mno. Kabiratu wa kabiratun min kaba'ir dhunub, bali ni dhambi katika madhambi makubwa. Wajadirun bitajili aluquba, sana mara nyingi yule mwenye kuwafanyia uovu wazazi wake Allah humpatiliza hapa hapa kabla yale yanayomongojea kesho akhira. Bimaana hapa duniani hulipwa na bado kesho akhira pia ana adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama jaa ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min dhanbin ahra an yu'ajjila Allah li sahibihi al'uqubata fi ad-dunya ma'a ma yaddakhiru lahu fi al-akhirah. Hakuna adhabu ambayo ni zaidi Allah kumpatiliza mja kumuadhibu hapa duniani pamoja na ile adhabu aliyomwandalia kesho akhira. Usione ndio basi ukiadhibiwa hapa duniani salama basi, la, bado kuna yale aliyoandaliwa kesho akhira.
min qati'ati ar-rahim wal-baghi. Hakuna dhambi ambayo Allah huenda akampatiliza hapa duniani mja huyo kabla yale yanayomngoja kesho akhira, kama kukata kizazi na dhulma. Kukata kizazi na kudhulumu watu, dhambi hizi mbili hapa hapa. Ikiwa wewe uko katika moja katika madhambi mawili, ujue hapa hapa duniani Allah subhanahu wa ta'ala ukuadhibu. Fabirru alwalidaini min a'zami silati arrahim. Kuunganisha kizazi kuna namna nyingi, ndugu zako, watoto wako, ammi zako, wajomba zako. Lakini kuunganisha kukubwa kwa kizazi ni kuwaunganisha wazazi wako waliokuzaa. Wale wazazi wako katika kule kuunganisha kizazi ndio jambo kubwa kabisa katika yote. فمع العذاب الذي ينتظر صاحب العقوق في الآخرة إلا أنه كذلك يعجل له العقوبة في الدنيا. Pamoja na adhabu inayomsubiri huyu mwenye kufanya uasi na uovu kwa wazazi wake kesho akhira, isipokuwa hapa duniani pia hufanyiwa upesi kupatilizwa na adhabu hapa duniani. Na mtu aweza kudhania kuwa adhabu mpaka ushuke moto kutoka mbinguni ukuchome, ha? Wengine wana adhabu wapigwe marungu. Allah ana njia zake za kumtesa mja muovu. Waweza kujiona uko salama kabisa, kumbe uko katika balaa wewe hujaiona. Lakini mimi mzima sina kitu. Kila jambo lako unalolifanya la kidunia haliwi. Acha mfungue biashara pale, huyo kula hasara. Sio fanya nini? Haiwi. Ukifanya hivi haiwi. Kunani? Uko juu. Mzazi wako vipi? Na ukamwona mtu mambo yake yamwendea hata kama ni ya sahali tu madogo madogo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ambarikia katika mambo yake. Kumbe kwa sababu wazazi wake wako radhi na yeye. Wako radhi mama. Mwenye radhi apati tabu, apati tabu kabisa. Na soradhi huteseka, utateseka wewe. Kila unachokifanya wakiona hakiendi, si adhabu hiyo? Na bado basi waweza kushikwa na kama wazimu wazimu hivi. Mbona mimi mambo yangu hayanyoki? Ukoje wewe na wazazi wako? Ukoje? Mara nyingi nauliza hili swali. Uko vipi wewe halaka yako na mzazi wako? Je, ni mwema kwa wazazi wako wewe? Na wengine kwamba kila nikienda kibaruani wachaguliwa watu wote na bakishwa mimi tu. Mpaka mwisho sema la, na lana gani mimi? Wazazi wako, alaka yako wewe na wao iko vipi? Kuna baadhi ya watu wana fikra ambao hapa nitataja. Sheikh asema faman aqqa walidayhi aqahu auladuhu, mwenye kuwafanyia uovu wazazi wake na watoto wake pia watamlipiza, watamfanyia ule uovu. Lakini mtu aweza kuuliza swali, lakini mbona fulani yule tumuona ni mwema kwa wazazi wake, lakini watoto wake wamfanyia uovu? Hii si qaida muttarida, yani lazima iwe hivyo. Yawezekana kwa yule mzazi alikuwa ni mwema sana kwa wazazi wake, Allah akampa mtihani huu katika hali ya kumfutia makosa yake mengine na kumnyanyua daraja yake katika pepo ya Allah. Lakini sasa wale watoto wale wanaomfanyia ule uovu na wao, kwa usifikirie hivyo. Na wako katika watoto wanaomfanyia uovu mzazi wao, kisha wakipewa nasaha wasema hata yeye pia aonyesha alikuwa muovu kwa wazazi wake, ndio sisi tumfanyie hivi. Kwa hiyo hata ile trend iendelee, sio? Kwa mfano ilikuwa kweli, Haijakuwa ni sababu ya kukufanya wewe mtoto kumfanyia uovu wa mzazi wako. Sasa wewe simamisha pale kuwa mwema ili wanawe wawe wema kwako. Wallahi kuna mambo yafanyika katika mujtama, wewe waweza kushangaa mpaka ukashindwa, huu ni mtoto huyu kweli? Mimi nawaambieni hivi, wako watoto waovu sana kwa wazazi wao. Waweza kuitwa bwana, hebu mpe nasaha. Wallahi wamnasihi, wamtajia maneno ya Allah, maneno wamuogopesha. Akamwambia bwana, usiniletee bwana, mimi nitaendelea kuwa hivi hivi. Na mimi nafikiria yale maneno yale kuwa mtu akiwa muovu kwa wazazi, aonyesha ubabangu ama umamangu alikuwa muovu kwa wazazi wake, kwa mimi nitamfanyia hivi. Na peupea kwambia hivyo mtu. Aona ni ushujaa, kumbe kichwa mchunga, akili ndogo kabisa. Tufaradhie ni kweli ndio ishakupa ruhusa wewe kisheria kufanya hivyo? La, we una uwajibu wa kuwa mwema kwa wazazi wako vile watakavyokuwa. Ni wajibu juu yako kuwa mwema. Usijione mjuaji, utapata tabu. Wallahi utapata tabu wewe, hujaiona wewe. Wajua tabu, waweza kukaa kwa nini? Utapata tabu wewe. Wallahi chunga sana wazazi wako. Kama mtu angeti peke yake apiga kelele kwa zile dhiki alizokuwa nazo, kumbe sababu na chanzo ni muovu bana, labda aliapizwa na mzazi wake. Na wangapi ambao maisha yao yaliyoharibikia kwa sababu ya kulaaniwa na wazazi wao. Na wazazi tuchungeni basi, tuwaombee hidayah hawa watoto. Mtoto akishakuudhi wewe, muombee Allah muongoze, usimwapize, sababu waweza kumwapiza ndio ukamkosa kabisa. Mwana laana wewe, angoja wamjua leo na laana iko vipi wewe? Ushamuita mwana laana, sio? Asubiri one laana. Ndio pale ona jamaa iba mpaka sufuria ya wali, wallahi alazim, ndani ya nyumba. Walaani wengine, mama amepika ameweka sufuria yake juu ya jiko, nyimona mzaa. Mimi nishaona kwa macho yangu, wallahi alazim, nishaona. Nasikia sufuria ya rushwa tutumeka nje, yaanguka tena, iwe ijulie ya rusha ya kita vile vile, si ati itapenduka huko nje, ya rushwa kwenye kichochoro ya kita pa chini, kisha yatoka huyo kunani, mara mwana jamaa toka na sufuria nyumbani, watu wangoja nini? Lunch. Asubirini lunch. Ageuka mama pima auza mtele, ushapikwa, yuauza huyo, kisha chukua kula madude yake. So ushamuita mwana laana wewe, angoja uione laana iko vipi. Kwa pia sisi wazazi tuchunge, pamoja na kwa yule mtoto aweza kuwa ni muovu kweli, muombee Allah hidayah. Huwezi kujua dua yako wewe mzazi ikubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muombee, kwa sababu ukimlani ataumia sana, ataumia sana, atapata taabu sana katika maisha yake, mambo yake hayatamnyookea hata siku moja. وقال صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة عاق، لا يدخل الجنة عاق. Haingii peponi muovu kwa wazazi wake, haingii peponi yule anayekuwa muovu kwa wazazi wake. So, dhambi kubwa mno hii. وجاء من حديث ابن عمر رضي الله عنهما لا ينظر الله إلى ثلاثة. الله سبحانه وتعالى watu watatu hawa hawatizami, hawatizami wala hawarehemu watu hawa. Wa kwanza al-aqili walidayhi, yule aliyemuovu kwa wazazi wake, hawatizami kwa jicho la rahma. Wa mudmin al-khamr, mudmin al-khamr ni yule ambaye mlevi daima, yeye walewa tu mpaka lile pombe amelizoea, mumuitaje komba, haitwa komba manake apiga tu yeye mtindi heshi, kila akipata senti akili yake afikiria kule.
Umjua komba? Komba ni mnyama mlevi kweli, mpanda mnazi kule akapiga apiga ulevi kisha akaanguka toka juu ya mnazi, kisha huyo yuenda zake, kesho atarudi tena levi. Sasa kuna watu makomba apiga mboko tu yeye, wasema wenyewe kila siku anwa mvinyo tu yeye na pombe, anwa tu yeye. Na hapa si lazima iwe ni kinywaji, na hawa wengine pia wanaotumia haya madude, matembe, sijui maunga nini, wote waingie katika hukumu hii. Allah subhanahu wa ta'ala mtizame mja huyu, sababu yote yaingia katika ulevi. Marungi yaingia katika ulevi. Kwa sio usisome mudmin al-khamr na wewe kila siku wala marungi, wengine mpaka mishipa hapa kwenye kichwa yamevimba, kichwa chake kimekuwa oval. Yaani kichwa kilikuwa hivi sasa kimekuwa oval kwa sababu ya kule kula sana ile marungi, mpaka lile bichwa humu juu limevimba hivi, mishipa, yani amefanya muscle ambayo binadamu wa kawaida hawana. Ya nketi ya akhi, wesh الفرق بينك وبين التيس؟ Mbuzi na wewe tofauti ni piga tu wewe madude ya piga. Lakini hii wewe waingia katika wale ambao wamezoea kuna ulevi, watumia ulevi daima. Sabuni ulevi, upende ukatae ni ulevi. Nyi mwasema tu, lakini wallahi ni ulevi, na mwajua kama ni ulevi. Na kama si ulevi, kama vile unavyokula kabeji na watoto wako, pia tandika marungi uite watoto wako, andoni wanangu mle, kisha uone ile nyumba itageuka vipi. Kula na watoto wako si halali bwana? Ama mvibaya kula kabeji na watoto wako, ama sukuma wiki. Si kama wala sukuma wiki na watoto wako, pia hii kula na utengeze na juice, uambie wanangu kuna frijini juice pale, tupigeni mama watoto, kisha uangalie kama vitanda mvigeuzi ndani ya nyumba hii. So wafanye hivyo, wafanye hivyo. Kuna wengine subhanallah mudmin mpaka wa mtu mzima awa kibogoyo, yale meno yaenda, aponda bwana, aponda, meno hayawezi tena, aponda hivi, kisha chukua yuisonda hivi ili apate yale maji ya ulevi. Ulevi tu, ulevi. Kuna mmoja ananiambia yeye mwenyewe, ananiambia kweli bwana, maneno yako bwana, ule ni ulevi. Kwa nini? Yeye yuwala marungi na avuta sigara. Kwenye giza akatoa kijiti cha kibiriti hivi kikaanguka. Akaanza kutafuta haoni. Akachukua kile kibiriti, atoa kijiti kimoja yuwawasha, kisha tafuta kile cha chini. Sijui wallahi alazim. Atafuta cha kwanza kikazima, sema kinzima. Akawasha chapi karibu vitatu mpaka akakipata, akazima kile akakiokota kile. Sijui muelewa. Kisha sema nilivyokiokota, akasema mbona mimi mpumbavu hivi? Nimechoma vitatu kwa ajili, singetumia kitu kile cha kwanza. Yeye wallahi anaambia mtu mwenyewe mlaji marungi, anaambia mimi haya madude, anayekwambia haeleweshi mrongo. Haya badilisha akili. Mimi nikiyazungumza haya mweza kuona kama nawatungia wa jamaa, lakini wallahi alazim wafanye vituko hao. Yatosheleza haya madude yaliyoingia yawafanya vijana kuwa wenda wazimu. Yatosheleza. Haya mepia yameingia. Wasema zaidi ya 90% ya wenda wazimu katika hospitali za wenda wazimu Mombasa wanaoletwa chanzo nini? Mogoka, si mogoka, si vitu gani vile. Mongoka umefanya vijana wengi maskini kuwa wenda wazimu. Na wengi na wengi upelekwa hospitali waumia. Mtu hali sijui afanya vituko gani huku ndani ya mwili wake, kwenye tumbo lake afanya madonge sijui, mpaka wengine wafanya operation. Ulizeni madaktari watawaambia matatizo yanayowapata watu mengi tu. Kwa hiyo mudmin al-khamr yuingia pia. Wal mannan bima a'ta, na yule anayempa mtu kisha akishampa yuanza mimi ninakupa, mimi nakufanyeni, aja amsimanga ama amtayarisha yule anayempa. Huyu pia katika hao wale ambao Allah hata watizama kwa jicho la rahma. والنبي صلى الله عليه وسلم لما سئل عن الكبائر قال توما صلى الله عليه وسلم Alipoulizwa kuhusu madhambi makubwa akasema al-ishraku billah, dhambi ya kwanza kabisa ni ya shirk, kumshirikisha Allah, sababu ibada ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika naye katika hilo. Wa uququl walidaini, la pili ni kuwafanyia uovu na kuwaasi wazazi wawili. Faqarana uquqal walidaini ma'a aswa'i sayyi'at, akaunganisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kule kuwafanyia uovu wazazi wawili akakuunganisha na dhambi mbovu kabisa. Nayo dhambi ya nini? Wa hiya al-ishraku billahi azza wa jalla, dhambi ya kumshirikisha Allah azza wa jalla. Wa min suwar al-uquq kadhalika al-jafafu fi al-muamalati wat-ta'affuf. Hii ni sura ya mwisho ataieleza hapa shekhe katika sura za uovu wa mtoto kumfanyia mzazi wake ni kule kuwa msusuavu katika kuamiliana na wazazi wake, akaamiliana nao muamala mgumu na kunungunika kwa wingi. Kila siku bwana, kazi yake ni kunungunika tu, akiambiwa jambo na mzazi wake anungunika tu, alalamika tu. وقد نهى الله عز وجل عن ذلك وهي من أصغر الألفاظ وأقلها في إظهار الضجر والتملل. كل mtu kunu uf, Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza pamoja na kuwa ndio lafzi ndogo kabisa, uf, na ndio lafzi ndogo katika kudhihirisha mtu kutoridhika na kuwa amekasirishwa na jambo, amekosa subra. Qala Allah ta'ala fala taqul lahuma uffin, usiwaambie hata neno uff. Nenda bwana kanule mkate, asonya. Hiyo pia Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza kufanya hivyo tu. Kefu mtu kufungua mdomo wake na kuzungumza itakuwaje? Alafu kuna wengine husema kisha kiambiwa mimi nitasema ukweli hata akawa nani pia. Basi haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yakuambia nini? Huyo ni mzazi wako, heshima yake ni tofauti na watu wengine, ni lazima umwenue juu kama alivyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fakalimatu uffin yaqulu fiha ba'd ahli al-ilm, baadhi wanaoviona wasema hii kalima uff, law anna hunaka kalimatan asghara min kalimati uffin tadullu ala hadha al-amr lanaha Allahu anha, lau kama kungelikuwa na neno dogo zaidi kuliko uff, basi Allah subhanahu wa ta'ala pia angelikataza, lakini hili ndio dogo kabisa. Fakalimatu uff la tajuz, kule mtu kuonyesha kuwa ameudhika amekasirika akasema haifai. Fakaifa bisurakhi alayhima, vipi kupiga kelele? Amekuja nyumbani kapata chakula kinliwa, wengine wako ndugu kadhaa hivi, sasa iwaje kwa mamake ama kwa babake, mbona mimi watu si unchelewa. Alafu pengine labda umewekewa, walalamika, wapiga kelele wewe, tena sauti ikiwa juu kabisa, mimi nchako wewe mwenyewe walishwa, kisha kelele kweli kweli. Kuna wengine mtu mzima alishwa nyumbani, hachangii chochote, afanyiwa kila kitu, na pia mdomo wake mrefu, akikosa tu asubuhi mbaazi anatoka kuamka, la ilaha illa Allah, ile fujo ataleta ndani ya nyumba, mbona mkununulia mwenzako pesa umweka wewe, si ushukuru basi ukiona kiko, ukiona hakuna shukuru pia. Lakini wako watoto wa namna hiyo. Sasa ikiwa neno off limekatazwa, vipi mwenye kunyanyua sauti yake kwa mzazi wake? Na vipi anayemtusi sasa? Wa kaifa bisabbi wa kaifa billa'ni, mtu awalaani wazazi wake. Wa kaifa bidharbi, bali wengine wafikia hadi mpaka ampiga aswa mzazi wake, ampiga baba, Ampiga mzazi wake aliyemzaa. Muona mzaa haya yako yote. Wallahi ulimwengu na vitu vya ajabu. Na alafu msifikirie haya yako pale fulani, yako hapa hapa tu kwetu. Humu humu yafanyika ya mambo mengi tu, mengine yafanyika mbele za watu. Kama mtu amdhalilisha mzazi wake mama au mzazi wake baba mbele za watu, amdhalilisha. Kama kuna kitu mfano wake kitu kibaya, mzazi wako ajifakhirisha mbele ya wenzake akiwa na mtoto ambaye ni mtiifu, furahi, mashallah, mwanangu fulani anisikiliza hivi na hivi. Sasa aje mtoto pale mzazi wake ambie, bwana nataka unifanyie jambo fulani, kisha mbele ya marafiki zake amuonyesha kuwa mimi nini sendi tena inua kitu hivi. Waswahili kwamba utakula mbao wewe. Sasa ya mambo gani tena mbele za watu bwana? Babako ama mamako kutuma jambo waonyesha jeuri mbele za watu. Wewe fikiria atasikia uchungu kiasi gani? Ni kama umemdharau mbele ya wenzake. Umdharau yani. Sasa fikiria pale pale aweza kusema nini yule mzazi? Yule mzazi aweza kukwambia nini pale pale? Kwa ile dhiki anayoipata wakati mwingine aweza kukulaani pale pale, ndio mambo yako yote yakaribika. Usijifanye mjuaji wewe. Wallahi usijifanye mjuaji. Radhi za Allah ziko kwa radhi za wazazi, na hasira za Allah ziko kwa hasira ya wazazi. Wazazi wakiwa wana hasira na wewe, wakati ule Allah amekukasirikia, na wazazi wakiwa radhi na wewe, wakati ule Allah akuridhia. Sasa wewe jiangalie. Na hapa ndio malizia Sheikh, kisha kuzungumzia waqafat wa taamulat. Na mimi nafikiri huko ni kama itakuwa kujirudia rudia, sababu ni kama baadhi ya nasaha ambazo amezungumza huko atazieleza tena hapa kwa kiujumla, kisha al-khatima. Kwa hiyo unaonelea hapa ndio pa mwisho wa kitabu. Kilichobakia utasoma mwenyewe hizo safha mbili. Kwa hapa nitasimamia inshallah taala, iwe ndio kikao chetu cha mwisho cha kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-waqi'i wal-ma'mul. Inshallah taala tutashauriana na ikhwa kitabu gani tuweke, lakini bado tuko pale pale kwenye tarbia. Maana huu wakati au hii siku somo ni kuhusu tarbia. Kwa kuchagua ni kuwa tusome kitabu gani, inshallah nitakuja kuwaeleza biidhnillah. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أصلح النية والذرية والعمل، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.